Fitina ya pesa ni fitina kubwa. Uliza swali la pili.
Swali la pili ni kuhusiana na hii sijida tushukr.
Naam.
Hapa katika kushukuru unasema alhamdulillah tu, kuna kitu kingine unazungumza hapo hapo.
Lugha yote lugha yenyewe unaijua tu. Yoyote.
Nasema nini? Shukrani au
Nakushukuru Mola wangu kwa hiki hivi na hivi na hivi.
hii yenye
Usiseme Kiarabu jua unajua akipandi kwako. Zungumza lugha unayoijua, kwa sababu kile kitendo tu cha kusujudu tayari umeshukuru. Kule kusujudu tu tayari umeshukuru.
ndio
Kwa hiyo sawa utamke au usitamki, innamal a'malu, basi Mungu anajua.
diniati. Kuna ile sura wanasoma afu watu wanashukua wanakwenda kwenye
Hiyo ni sijda tilawa, usifananishe. Hiyo ni sijida ya kisomo. Kuna aya fulani ukifika unatakiwa usujudu, hiyo na dua yake. Hii nayo tumetaja ni sijidati shukri, ni sijida kumshukuru nani?
Naam.
Umepata tu jambo lako jema, hata kama hujasema kitu.
Hii ya kisomo unasomaje?
Sajada wajhiya lilladhi khalaqahu wa shaqa sam'ahu wa basarahu bihawlihi wa quwwatihi fatabarakallahu bi ahsanil khaliqin.
Ataniambia.
Unataka kusomea mdarsa Sheikh?
Alafu kuhusikana tofauti ya ishraq na duha zimekaaje hapo katikati?
Naam, asante sana. Kwanza muda ule ni mdogo sana, ule muda wa ishraki ni mdogo sana. Duha maana yake ni avant midi Kifaransa. Duha maana yake ni asubuhi, na asubuhi inajulikana inaanza saa ngapi mpaka saa ngapi. Ndio maana nikasema saa 5 dakika 50. Juu baada ya hapo adhana ya dhuhuri ilikuwa imetoka. Kwa hiyo ile ya avant midi inaitwa duha. Imeeleweka eh?
Naam.
Ama ishraq ni pale jua linachomoza alafu linapanda sawa na chongo ya mkuki. Utabijua aje na wewe unavaa madineti?
Naam.
Unatakiwa ujue jua linachomoza saa ngapi. Kwenye hizi program ziko masimu wanaita Muslim Pro program, ipo wamekuwekea kwa kila siku kwamba muda fulani kesho tarehe 22 ishraki itakuwa ni muda fulani, umekuandikia pale eh? Na ule muda hauwagi unazidisha dakika 15 kwa zile dakika wamekuwekea pale. Kama utaandika mfano ni saa 12 na dakika 12, basi ujue mwisho la 27 imekwisha ishraki. Baada ya hapo ni asubuhi. Ndio maana ni kuchungana na ule muda. Nadhani imeeleweka.
Ndio kwenye swala za witri hapa katikati ina muda maalumu katika baada, mfano baada ya isha ina muda maalum na inasaliwa wapi?
Naam, witri inasaliwa ni usiku. Inasaliwa ni usiku kuanzia baada ya isha mpaka kabla ya adhana ya pili alfajiri. Huyu usiku wote inajuzu kusali witri. Na kadiri unaichelewesha ndio na ujira mkubwa.
Kubwa.
Usiku umegawanyika sehemu hizo. Sehemu ngapi? Tatu. Kuna usiku wa saa 2, saa 3, saa 4. Unaweza kuuliza kwa nini kusema saa 1? Kwa sababu saa 1 ni laishai. Saa 1 ni laishai. Watu tunasema saa 1, saa 1 na robo na 20 na nusu na 40 na 45. Hatujawahi kusali saa laishai saa 2 isipokuwa pakiwa darasa. Kwa hiyo usiku kuna saa 3, saa 4, saa 5. Huu ni usiku wa kwanza wa watoto kufanya day a day na mengine. Alafu kuna usiku wa saa 6, saa 7, saa 8. Huu ni usiku wa katikati. Alafu kuna usiku ambao ndio bora zaidi, saa 8, saa 9, saa 10. Hapo 11 ni alfajiri. Huyu 8, 9, 10. Huyu ndio bora. Huyu ndio ile hadithi ya Abu Huraira anasema yanzilu rabbuna, Mola wetu Allah anateremka ila samai dunia, kwenye mbingu ya duniani, hina yabka thuluthi al-layli al-akhir, pindi unapobakia usiku wa tatu wa mwisho. Huyo 8, 9, man yad'uni fa astajib la, nani mwenye kuniomba nimuitikie. Wa man yasalni fa utiyahu, nani ana shida zake ananiomba nimmalizie. Kisha Mungu anamalizia wa man yastaghfir li fa aghfir lahu, na nani anahitaji msamaha wangu nimsamehe. Huyu muda huyu ambao waangaji wanawanga, wezi wanaiba, na wale almustaghfirina bil ashar, na wale wenye kutaka msamaha katika nyakati hizo, na ndio muda bora wa kula daku. Huyu muda 8, 9, 10. Ukiwa afa fa, maana wapo kuna watu wanajijua akilala haamki isipokuwa alfajiri. Mtume na ndio alikuwa Abu Huraira, na yeye Abu Huraira kwa akilala mpaka azana alfajiri. Mtume akamuhusia akamwambia, uwe unasali witri kabla ya kulala, yani kabla ya kupanga mbavu zako, hata ikiwa ni saa 2 wewe sali witri yako, maana inaonekana wewe kuamka kwako ni shida, lakini usikubali usiku ukapita bila kusali witri. Amesema Mtume, ij'alu akhira salatikum min al-laili witra, jalieni sala yenu ya mwisho usiku iwe ni witri. Katika hadithi nyingine Mtume akasema, man lam yutir falaysa minna, Mtume akasema Muislamu ambaye hatakuwa anasali witri hatakuwa pamoja na Mtume. Ndio maana sala ya witri lazima jitahidi uwe unaisali, ukiacha kuna siku utaijutia. Wa mwisho nani?
Na hapo hapo nimemaliza kusali la ishai.
Mbona umechukua yote leo?
La mwisho, la mwisho nafika na nimemaliza kusali la ishai, naweza nikasali witri hapo hapo, kwa maana naweza nikasali chumbani kama sunna, maana ni kusali nifike na lala, naweza nikasali nikaangalia television.
Lakini nimesema kule chumbani kule. Kule ni bora. Na Inajuzu, si uko nyumbani?
Asante.
Inajuzu. Nyumbani bora. Acheni witri za umu. Za umu ziacheni. Umu piga baadia kawaida sawa. Lakini witri piga nyumbani.
Naam shehe, mimi nilikuwa na ombi kidogo,
Sio swali.
ni ombi kutokana na kitu tuambia pale markazi kuna bida, pale markazi kuna bida.
Pale? Sijasema kuna bida. Nimesema msendi kusali sala ya laidi markaz. Hicho ndio nimesema, mengine simo.
Ndio maana nilikuwa naomba wewe kama kiongozi sogea pale msikitini, wasogelee viongozi wenzako ili swala ya Idi wailirudishe pale uwanjani.
Na tulishawaambia sana ili tukujibie tu mbio mbio. Tulianza kulilia ili swala toka Kanyosha tukalifikisha wakati huko hata shekhe wetu ambaye ndio mufti leo tulilisema sana na tukasema tutazidi kusema, lakini hawakubali.
Msichoke, ndio hivyo, muendelee.
Na kwa hiyo wajibu wetu tutasema tuwaambie Waislamu. Ndio ukweli. Wa mwisho nani? Naam kijana. Malizia wewe. Wengine mtauliza kesho maana muda ume.
Na maswali mawili Sheikh. Swali la kwanza ni kuhusu kisi umesema siku ya mwisho kuhusu siku ya hesabu kuhusu wale wenye wa kuchinja.
Sijali.
Je, vipando.
Ili tupate vipando.
Je, wale wenye hawakuwa na uwezo wa kuchinja itakuwa
Hamkuwa nawe mtapakanyaga, problem iko wapi? Hakuna tatizo. Kikubwa tu utaenda kuhesabiwa. Utaenda kupakanyaga. Naam, swali la pili.
Naam, swali la pili ni kuhusu umesema gisi tutafufuliwa aliwakuwa tuko na ile ngozi.
Naam, mko na kile?
Je, pindi watakuwa labda Mwenyezi wenye wamefaulu wameingia peponi.
Inshallah Mungu ajalie mafikio yetu sote.
Naam, sasa itakuwaje?
Unataka iweje? Unataka kwa Mungu akatwe jando. Kikubwa muombe Mwenyezi Mungu akujalie uingie peponi. Ama mengine la yahumuk, sio muhimu. Kwa sababu hata pale hatutaenda kuuwanja wa hesabu tuko uchi. Mtume anasema tutavikwa nguo. Na alisema Mtume wa awwalu man yuksa Ibrahim al-Khalil. Wa kwanza atakayevishwa nguo kabla wengine Nabii Ibrahim. Kisha baada yake na mitume wengine. Kisha baada yake na waja wema na maswahaba na wengine. Mpaka na makafiri watavikwa. Alafu ndo tupelekwe sasa huko. Alafu huko ndo kitaeleweka huko. Kwa hiyo kikubwa ni nini? Tumuombe sote Mwenyezi Mungu pepo iwe ndio mafikio yetu. Ama ya kule ndani itakuwaje? Tutakatwa jano, tutakuesha. Kwanza tutajulia huko mbele, kwanza tufanye nini? Tuingie. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar.
Amin.
Allahumma alimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilma ad-din. Allahumma barik lana fi a'marina wa a'malina wa amwalina wa azwajina wa ummahatina wa dhurriyyatina wa aitamina ya rabbal alamin waj'alna mubarakina aynama kunna birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallim walhamdulillahi rabbil alamin. Aqimi as-salat.